JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hello guys, what up brothers Petido? By the name Sar Barber OG. This is the JPS Online TV. Visit our channel. Na leo nikiwa na mtu muhimu sana mbele ya JPS Online TV, si mwingine ni Sadi Brown. Mambo vipi?
Shwari.
Mambo mwingine anasemaje?
Safi, ni aje?
Tunamshukuru Mungu.
Vizuri sana.
Vipi tena katika issue ya Ashanti, vipi? Naona siku hizi haulilisi tena kama zamani. Hebu tuambie, hauna muda naye tena au vipi?
Asante. Muda sana sina, hadi ni zamani sana.
Kipindi kile unalialia vipi ukikumbuka issue kama na hizo waga unajisikiaje?
Najisikia kawaida sana maana nikupenda na hisi.
Yaani umeshaachana naye kabisa, una habari naye tena?
Siku nyingi sana.
Na vipi Lilian Queen, naona ndo ambaye ulimtambulisha na siku ya Valentine Day ndo ambaye uliperform naye pale. Vipi siku ile ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwako?
Ya, naamini hivyo.
Ndio. Na hebu tuambie, mbona umepoa sana? Pia ukiangalia hamna kazi yoyote pale mjini YouTube ambayo uliweza kuiachia mpaka sasa hivi. Issue inaendeleaje na mpaka sasa hivi kinachofanya tusione kazi zako kwenye mitandao ya kijamii, umefelia wapi?
Ya, ni vizuri kwa sababu kwanza mnaniona. Alafu pia kazi zangu hamzioni, inaonekana kwamba bado najiandaa kuhusiana na kazi. Ya, kwa sababu siwezi nikakurupuka tu ghafla na nikaanza kazi. Lazima kuna mipango ambayo natakiwa niifanye.
Yeah, nice. Kipindi ambacho upo kimya sana ni kipindi ambacho unatuandalia album au una...
Naandalia kazi tu moja moja, back to back fresh.
Ndio. Na hamna collab yoyote ambayo unaiandaa?
Labda collab ije kwenye mipango ya kazi huko mbele, lakini sasa hivi naandaa kazi peke yangu.
Unaandaa kazi peke yako.
Yeah.
Na vipi, hakuna show yoyote ambayo tutegemee kumwona Sadi Brown akiperform au akiandaa yeye kama yeye?
Kwa sasa hivi hapana, labda siku za mbeleni.
Ndio.
Ndio.
Labda siku za mbeleni. Hebu tuambie katika issue zinazoendelea katika mitandao ya kijamii, wasanii ambao wanaomiliki vitu ambavyo wanavionyesha kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwana pale Diki, kuna Nyago pale, wanakuwa wanaringisha mafanikio ambayo wanapata kwenye mitandao. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Pongezi kwao tu.
Ndio. Na wewe vipi kiupande wako, waga sio pigo zako kuringisha vitu kwenye mitandao ya kijamii au vipi?
Kiukweli wasanii wengi tunaishi maisha ya mitandao sana, lakini si hatuforge wala hatu download lifestyle. Tunaishi ile real style ambayo tunaishi tu ni vile vile tu, maisha yako poa. Kwa nikiona kitu lazima ukione leo. Kabla nani, kama sijaonacho ina maana hutakiona. Lakini kama nikiona nacho utakiona tu.
Ndio. Kwa unamaanisha maisha tunayoyaona kwenye mitandao ya kijamii ndio maisha ambayo unayoyaishi au ni tofauti na tunavyoona?
Ndo maisha ambayo nayaishi kwa sababu msanii mara nyingi sana anaonekana kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio. Poa. Na kipindi ambacho unapoona watu wanakuwa wanaringisha maisha yao, sijui wanamiliki hichi hichi na hichi, ni kitu gani ambacho waga kinakujia kwenye akili yako wewe kama wewe?
Hakuna chochote kwa sababu sishindi kufanya vile ambavyo wanafanya.
Ndio. Okay. Na hebu tuambie katika masuala yoyote ambayo unayokutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, labda kukukashifu au wanakutupia yale maneno, sijui Sadi Brown ni hivi ni hivi ni hivi, watu kama na hao au wana kama hao, waga unawachukuliaje kwanza?
Nawachukulia kawaida sana afu natema mate kwa sababu sishindi kufanya wanachokifanya wenyewe.
Okay.
Naweza kufanya muda wote nikijisikia nafanya.
Yeah, poa, nice. Hebu tuambie kipindi ambacho nazungumza, kwa mfano ikawa kumeandaliwa show fulani, sasa Sadi Brown ataperform pale, na kipindi ambacho nakwenda kuperform wewe, ngoma yako inapigwa pale, kuna wana ambao wanaitikia kwa kwamba atoke, toa hiyo ngoma hiyo, hawezi huyo, hawezi huyo. Unaweza ukajisikiaje kwanza?
Hapo kwa haraka haraka inatokana na situation ambayo ni naishi, kwa sababu haiwezi ikawezekana tu nikaingia wakaplay ngoma yangu afu ikatokea watu wakasema atoke, inaonekana labda wanijui. Na mimi najulikana mtaani, nafahamika na watu na wanapenda kazi zangu. Wapo ambao natamani mpaka sasa hivi kuniona, yani sehemu ambao wapo wenyewe wanioni na mimi nipo. Wanatamani sana lakini wanakosa hiyo nafasi, lakini kwenye show sasa wakiniona lazima wapige saluti.
Ndio.
Ndio, hakuna mwana yeyote ambaye anaweza akanikataa kwa hapo kwenye industry yetu. Ndio kama hivyo.
Ndio. Na vipi utuambie kwa wale washikaji au tuseme kwa wale wasanii ambao wanakuwa na perform kwenye michiriko, au hisi labda ni mojawapo ya kuwapunguzia brandi zao?
Ushai kuona nani ana perform kwenye mchiriko?
Ya, ni wasanii wengi tu wanakuwa wana perform, wanapewa sijui kama inakuwa ni 200,000 laki ngapi, wanamwalika kwenye mchiriko na anakwenda kuperform moja kwa moja na kundi yake yote nzima. Sasa sijui kiupande wako wewe issue kama na hizo wago unazifagilia au vipi?
Hapo siwezi nikajibu, yani labda mpaka nijue ni msanii gani afu ndo nikupe tofauti ya tunavyoishi, labda msanii gani ambaye ushai kuperform kwenye mchiriko.
Yeah, Follow ana nani nyinyi mialiko mingi ambao waga anapewa sana na perform sana kwenye michiriko kama hivi.
Oh, ni vizuri, ni kutokana labda ndo kuna anapata ni mlo wake labda. Wasanii tuko tofauti sana. Utakuta wengine tunapata mishahara yetu kupitia YouTube, wengine labda wanapata kupitia michiriko, hujui labda.
Ndio.
Nikamlaumu sana, ila sio poa sana kwa michiriko.
Ya, poa, safi sana. Na unavyomuona mwana Follow kwa upepo ambao alioanza nao mpaka sasa hivi, hivyo unamuona ipo kwenye hatua gani mpaka sasa hivi kwa maoni yako wewe?
Sasa hivi kwa maoni yangu hatua anayo, yani hatua ambayo yuko nayo ni kubwa. Ana hatua kubwa, sema hajielewi kama ana hatua kubwa.
Ndio. Na vipi labda unahisi kilichompoteza kwenye game ni kushindana na mtu ambaye labda hataki kushindana naye?
Mtu gani?
Ya, anamzungumzia Nyago Siondo ambaye waga wanatupiatupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii.
Oh. Follow hajapotea kwenye game.
Ndio.
Follow yupo.
Unaamini bado yupo kweli?
Labda tuseme Nyago mwenyewe ndo anatupa vijembe kwa Follow, lakini Follow hamuitikii. Inaonekana kwamba Follow ndo anajificha kwenye game, anajificha yani hajielewi kama yuko wapi. Ndio.
Na vipi kwa mfano Follow au tuseme Nyago angekuwepo hapo, ni ushauri gani ambao ungempatia kwenye game yake ya muziki?
Oh, kwenye game ya muziki kwanza siwezi nikampa ushauri wowote. Kwa sababu anapiga hatua nzuri, ni lazima labda tumwambie tu afocus zaidi afike mbali.
Okay, nice. Pia nikizungumzia Sadi Brown ni wasanii ambao wamejitahidi sana pia mpaka sasa hivi bado wanapambana na wanazidi kuwa on trend kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tuambie ni mbinu gani ambazo unazitumia mpaka sasa hivi watu wanakufahamu na wanaona kazi zako unazidi kufanya vizuri sana?
Wewe labda unaweza ukahitaji kujua mbinu, nikakwambia, lakini ujue tuna share na mashabiki hapo. Washabiki wakajua mbinu zangu, sasa hivi inakuwa ni hatari. Wanashindwa kufuatilia vitu vyangu. Kwa hiyo mbinu ni nyingi za kutumia na mifumo ni mingi sana ipo kichwani. Imagine brother tufanye kazi hadi tuje tuchukue tunzo ya chipukizi bora, sio mchezo mchezo kama unavyofikiria. Kwa hiyo mbinu zipo, na ikiwa Sadi Brown kama Sadi Brown anaanza kuachia kazi, wasanii wa hapa kwetu wenyewe wanajuaga eti tunaingiliwa na moto. Kwa hiyo hivi kidogo amepoa. Nikisema eti nianze kuachia kazi inakuwa ni hatari. Yeah.
Okay, poa, nice. Na labda kwa wale wasanii ambao labda ulikuwa unawanyenyekea wewe kama wewe, ukiona ndo ambao bado wamekutangulia na wanazidi kufanya vizuri, lakini wewe ulivyokuja ukaja ukawapita moja kwa moja, hivi ni ushauri gani ambao ungewaambia?
Cha kuwashauri ni wafocus, kwa sababu hii kazi ni vita ambavyo havihitaji kutumia silaha yoyote ile ya ncha kali. Kwa hiyo ni vita vigumu, tuseme ni siasa ngumu sana. Hii siasa ya muziki inaweza kaendesha nchi.
Okay. Na vipi kiupande wako wewe kama wewe, huwa unatumia akili nyingi kwenye gemu ya mziki au huwa unatumia ndumba, uchawi, nikizungumza kama na hivyo?
Ni akili tu mingi, asikudanganye mtu eti kwamba kuna uchawi ndani ya muziki.
Ndio. Kwa hiyo akili nyingi sana. Kwa hiyo mambo ya kimziki na kuroga vihusiani kweli, mambo ya kuvunja nazi ndio hapana?
Havihusiani. Sasa tunataka kumroga mtu, kuvunja nazi ni kumroga, unataka kuroga demu nini? Au unataka kumpa mtu limbwata, hapo ni nazi tunakubali.
Okay. Okay, poa, safi sana. Hebu ongea neno la mwisho kwa mashabiki zako ili kuweza kuweka attention kwamba moto utakaokuja nao so wa kisasa nitakuwa ni moto ambao hawajauzoea. Hebu tuambie.
Mi moto ambao niko nao sasa hivi, sio ambao nitakuja nao. Moto ambao niko nao sasa hivi ni moto mkali, na nahisi nishaongea mambo mengi na mashabiki, nishashare nao vitu vingi, wanaelewa namna gani. Wakiniona kwenye interview wanaelewa huyu jamaa kuna vitu gani anafanya na nini, wanaelewa. Nawapenda sana.
Okay, asante sana kwa kushiriki. Nilikuwa na Sadi Brown. Mimi ni Sadi Baba Uchira. Behind camera ni Kelvin. Kwa nyuma kamera amependeza, huwezi kumuona, na kitu cha kufanya tu subscribe ili kwenda kujipatia hizo update mbalimbali.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwapamoja tukupashe.